Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hii message wafikie Waislamu wote wote wanaoishi katika mji unaoitwa Mombasa na wale ambao wako nje ambao still kwao ni Mombasa. Wao pia ujumbe huu unawafaa kwa sababu huku ndio wanapotoka na huku ndio kwao. Tizameni hii video kisha baadaye yani nitawafafanulia kwa ufupi tu. Nafikiri kila mwenye macho ameona nini kimeendelea. Hiyo ni area ya Makadara na ni Makadara ground, ambao huo uwanja ni uwanja wa Kiislamu, ni uwanja unaowahusu Waislamu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kuna maovu yanafanyika hapo. Sasa labda mimi niwaulize nyinyi, kwa nini uhalifu wa namna hiyo unafanyika mbele ama karibu ya kituo cha polisi? Kwa nini uhalifu huo unafanyika? Na sio mmoja, sio huo mmoja kabisa. Kuna uhalifu wa aina nyingi unaofanyika mbele ya kituo cha polisi. Sasa labda wingi nimeona ma comments, wale watu wanaotafakari sasa wameuliza kwenye ma comment section kwa nini hili jambo linatokea. Sasa mimi nitaandaa live tena kama ile ya mwanzo nilipokuwa naandaa, nilichukua ahadi ya kuwasambaratisha vidagos na vicheche, kisha baadaye nikawakusanya live, nikapeleka codes ambazo codes hizo watu walisema oh, alikusanya watu hakuzungumza kitu, zikatengenezwa hizo propaganda. Sasa hii ni nyingine, wale waliokuwa wanasema nilitengeneza propaganda, lakini baadaye mkaja mukaona mambo yalivyofetuka, yalivyorepuka, watu wakatumiana video, zikarushwa video za uchafu mpaka maustazi wakapiga makelele. Nyinyi mnajua kwa nini kulirepushwa na zile video zikasambazwa, zikarushwa, kila mmoja wakamchongea mwenzake. Mnajua kwa nini alitendeka yale? Sasa mimi nitaandaa live ya hii Makadara, yani kwa nini Central Police iko hapo halafu sasa uhalifu unafanyika hapo hapo. Nitaiandaa hii live, sijajua ni lini katika hii Ramadhani. Mimi yale ya vidagos na vicheche nilipita, nilirepua na sijatumwa na mtu yoyote, na yale yaliyopita kelele kelele zile ni mawimbi tu. Wale ni njaa tu, wale mliowaona waliopiga kelele ni dakika ya mwisho pale, kazi ishamalizwa pale. Wale ni njaa tupu, na mimi sijuti kufanya lile jambo kwa sababu ni maamuzi niliyoyaamua, na maamuzi yale kuyaamua ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sikumtegemea yoyote, ushanifahamu, na kazi yangu ikafanyika, na wako waliokuwa wameona ile kazi imefanyika. Na hili pia vile vile nitaeka live na nitazungumza kwa codes. Mimi codes huwa wale wanaokuja kwa juu kusikiliza, mkisikia zile codes, nyinyi mnafaa mufanye utafiti wenyewe, mufanye observation wenyewe, lakini zile codes mimi nakuwa nazilenga kwa wale wahusika. Wale wahusika wenyewe ninapopiga zile codes, wao ndio wanaelewa. Unanifahamu sio? Sasa wewe kama hujaelewa unataka urahisishiwe tu hapa, hajasema kitu, hajasema kitu, mnafikiri mnashtushwa na maneno yenu ya mapropaganda. Kazi ilifanyika. Na hii vile vile nitazungumza kwa codes. Wewe uliokuwa unasikia unataka kurahisishiwa uambue kila kitu, utasubiri sana uambue kila kitu. Hii ni mitandao na tunajua kwa nini tunafanya hivi. Sisi sio watu wa kuropokwa kila kitu mundani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.